Karibuni inshallah.
Hata hatuingii, tunataka tu tuje pale tuzungumze kidogo, tupeane amani.
Naam. Naam. Oh, sawa.
Shilingi 50,000 nitoka kwa watu mbalimbali, wenye shilingi 1,000, wenye 500, wenye shilingi 50. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasul. Ni lugha gani?
Ni ng'ombeni hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunapenda kumpongeza kwanza mama yetu ambaye aliweza kutuma 20,000 na tukaweza kuweka msingi kama huu wa madrasa, na leo nimekuja na shilingi 50,000 zimetoka kwa wafadhili mbalimbali, mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 200, mwenye shilingi 2,000, mwenye shilingi 3,000, na alhamdulillah ikafikia hiyo shilingi 50,000, na 50,000 kama hiyo inshallah itaweza kuendeleza jengo kama hili la madrasa. Tulisema hapo awali ya kwamba hapa hakuna madrasa, watoto wanasoma ndani ya nyumba ya ndugu yetu ambaye yeye ndiye aliweza kutoa ufadhili wa ardhi kama hii ukajengwa msikiti, na nyumbani kwake akaweza kufungua madrasa, na hivi sasa ameomba ili tuweze kuanzisha jengo la madrasa katika ardhi yake hii, na alhamdulillah mama yetu akaweza kutuma hiyo 20,000 na jengo likafikia hapa, na leo tumekuja na 50,000 inshallah, na imani jengo litaanza kuenuka. Baada ya hapo tutahitaji kama shilingi 100,000 inshallah tuweze kukamilisha jengo zima inshallah. Ni madrasa basit, madrasa simple ya kawaida tu, si madrasa kubwa sana au ya kifahari, la, tunataka tu tupate sehemu ambayo kwamba watoto wataweza kupata mahali mustakila pa kuweza kuijua dini yao.
Na mimi pia natoa shukrani kama ustadhi wa katika madrasa hii ambao kwamba pia bado nitahitaji zaidi ya zaidi, lakini sasa kwa vile ni kichache, inshallah pia Mwenyezi Mungu ajalie khairi, wadhamini waweze kujitolea tafadhali inshallah.
Na pia nikimulika macho yangu mbele yangu naona kisima kile ambacho kiliweza kufadhiliwa na mfadhili wetu ambaye alhamdulillah aliweza kutumia ufadhili na tukaweza kuchimba kisima katika eneo hili, na maji haya malengo yake ni kutumika ndani ya msikiti, lakini pia watu wa maeneo haya waweze kutumia maji kama haya. Kwa hivyo tuendelea kuwaambia wafadhili wa kisima kama hiki, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, na anaendelea kuwapa shukurani wale ambao wameweza kuanzisha jengo kama hili na kuliendeleza, na wale waliotuma amana nyingine kwa minajili ya kuendeleza. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi.
Sasa wanafunzi wako waonekana kila siku.
Haonekani pia shahidi bwana.
Na mwalimu wetu amesema ataka tu tuwaone wanafunzi, siwaone peke yake, sio wajua tutasikia haya sisi kuja kuwaona, hata zawadi hatukubeba.
Biidhnillah inshallah siku nyingine inshallah.
Kila siku musahau kubeba zawadi. Lakini inshallah nitakuwa nikijikumbusha inshallah. Asalamu alaikum. Mbona mko wanyonge mwasinzia ama? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum? Wa ana alhamdulillah. Hawa ndugu zangu watazamaji wapendwa ndio wanafunzi ambao tutarajia inshallah jengo la madrasa likikamilika, jengo la madrasa likikamilika watakuwa wakisoma hapo inshallah. Hivi sasa hapo wanaposoma ni nyumba ya mwalimu wetu huyu ambaye mlimuona mbele yenu. Kwa hivyo tujitahidini tuweze kuwakamilishia. 100,000 si pesa nyingi iwapo tutashirikiana, mwenye shilingi 1, mwenye shilingi 2, mwenye 100, 200, tukipata watu 1,000 tayari itakuwa ishakamilika hivyo, na pengine zitazidi kama 1,000, watu 1,000 ni wengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tukimbilia maeneo mengine. Sawa jamaa, tutakuja kuonana. Oh.
Au ustadhi, pole bwana kwa ghafla ghafla.
Masalama jamaa. 50,000 nitakutumia inshallah.
Sawa.
Na huku 41,000 pia nitakutumia msikitini.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.